Ni habari gani mpenzi mfuatiliaji wa Topvibe TZ? Hii ni time yako nyingine unakutana na presenter wako makini kabisa John, na kuhabarisha update zote kali zilizotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuna hii hapa inahusu wabunge kutoa kauli zao kupitia kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Wabunge ambao wapo Dar wameweza kutoa kauli zao kwa kuandika posti mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia masaa 24 aliyotoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wabunge ambao ni Zitto Msigwa, Heche Bulaya wamjibu Ras Makonda kuhusiana kukamata wabunge waliopo Dar baada ya mkuu wa mkoa wa Dar Paul Makonda kuwapa saa 24 wabunge wote waliopo jijini humo kurudi Dodoma. Mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa wamjibu. Zitto amesema yeye ni mbunge wa Kigoma mjini na yupo Dar akiamini bunge lilipaswa kuahirishwa ili kupambana na COVID-19. Amesema hatoenda Dodoma na mkuu wa mkoa wa Dar hana mamlaka yote ya kumwamulia awe wapi katika Jamhuri ya Muungano. Ameongeza kuwa sitakwenda Dodoma, nitakaa Dar kwa uhuru kabisa, najilinda dhidi ya coronavirus. Mimi binafsi na familia yangu ninakaa nyumbani, ninawalinda wapiga kura wangu wa Kigoma mjini pia. Hizi saa 24 alizotoa mkuu wa mkoa kwa wabunge ni upuuzi, na akamalizia kwa kusema aniguse. Aidha, mbunge wa Iringa mjini naye kupitia tiketi yake ya Chadema, mchungaji Peter Msigwa kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema nipo Dar, Makonda jaribu kunikamata. Mbunge wa Tarime vijijini kupitia Chadema pia John Heche amemjibu Ras Makonda kwa kutumia mstari wa Biblia kupitia Mithali 27 mstari wa pili usemao, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautomtoka. Mbunge wa Bunda mjini kupitia tiketi ya Chadema Esther Bulaya pia naye amesema sisi tupo karantini, tunajitambua, utaishia kukamata wabunge wa chama chako na waziri wenu ambao hawatulii Dodoma. Anza na waziri wa afya anayekuaga Dar, kamata kama mzuraji, acha kujitutumua. Hayo ndio mambo ambayo ameweza kuandika wabunge ambao wapo Dar. Nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji wa Topvibe TZ? Langu jina niite Johnny. Usisahau kubonyeza button nyekundu kwa chini iliandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Topvibe TZ.